Asante sana, asante sana. Karibu hapa kwetu pia. Thank you, Professor. Thank you.
Bwana asifiwe. Naomba tuketi chini. Nimeshukuru kufika hapa. Nitaongea kwa kifupi. Kwanza kabisa nishukuru Mheshimiwa GK ambaye ni mbunge wa Ndia. Nilimpigia simu jana nikamwambia wakati natoka nyumbani nitapitia hapa, atafute kanisa moja hapa njiani, tusali pamoja, tushukuru Mungu pamoja tukielekea Nairobi. Alafu akanipigia akaniambia amepiga darubini na ameshauri wale ambao wanapaswa kushauri, na akaona ile kanisa ambayo tunapaswa kufika na kushukuru Mungu pamoja ni hii ya KAG Sagana. Wakati ameniambia uamuzi umefanywa, mimi sikuwa na budi, nikakubali, sababu nimekumbuka mahali kumeandikwa katika Zaburi 122 mstari wa kwanza. Nilifurahi wakati waliniambia njoo twende nyumba ya Bwana. I was glad when they said unto me, come, let us go to the house of the Lord. So Mheshimiwa, asante sana. Asante. Vile vile nishukuru wale waheshimiwa wengine wamekuja on short notice, the Honorable Maingi from Mwea, Honorable Kishimo for Gichugu, na vile vile rafiki yangu Wanjao ambaye sasa ni mkubwa wa mambo ya vitambulisho katika Kenya yote. Lakini hukuwaambia wewe DC, nilikukuta kwa logbook, ulikuwa kwa logbook. Nilikuta anapeana logbook za magari, nikamwambia kuja tukafanye kazi pamoja. That was in December last year, and we are very proud of the work you're doing. DC ambaye ni Christopher Wanjao ambaye ni mtoto hapa nyumbani. So nashukuru pia kwa waheshimiwa kiongozwa na mheshimiwa wa hapa. Thank you my brother and all the other MCAs who are present. Ile kazi Mheshimiwa Rais amenipatia ni kazi ya kupambana na maneno ya usalama katika nchi yetu na masuala yote yanayohusika na usimamizi wa masuala ya ndani ya taifa. Na mimi nimefika hapa leo ikiwa siku ya Jumapili kwa sababu hata kama najua Mheshimiwa Rais amenipatia kazi ya kuchunga nchi ili nchi yetu iwe salama. Nimesoma mahali ambapo kumeandikwa katika Zaburi 127 mstari wa kwanza sehemu ya pili ya hiyo mstari wa kwanza ya kwamba Bwana asipochunga mji, wale ma-watchmen wanafanya kazi ya bure. Si ni kweli? Unless the Lord watches over a city, the watchmen stay awake in vain. Kwa hivyo nimekuja hapa kutafuta nguvu ya kuchunga mji, kwa sababu hata nisipolala na Bwana hajachunga nchi yetu, hii usalama tunatafuta haitapatikana. Kwa hivyo nimekuja hapa vile vile kushukuru Mungu kwa sababu Mungu ametujalia mema. Naomba niwashukuru Wakaazi wa Ndia na wakaaji wa Kirinyaga na Central Kenya na sehemu zote za nchi ya Kenya. Naomba niwashukuru kwa kupigia kura Mheshimiwa William Ruto kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Na wakati mmemchagua, mmechagua vile vile viongozi wengine, governors, senators, MPs, MCAs wa chama chake wa kumsaidia kusukuma ajenda yake kwa taifa la Kenya. Na kwa hivyo kama sio kura ile mlipiga, hii serikali ya William Ruto haingepatikana. Na hao wabunge labda hata hao labda wangekuwa wamepoteza viti hapo kama wangekuwa kwa milengo ingine. Si ni kweli? Mimi vile vile singekuwa waziri. Si ni kweli? Huyu DC hangekuwa mkuu wa vitambulisho. Kwa hivyo sisi zote tumekuja hapa kusema asanti. Na vile tulihubiriwa, asanti ni ya kila wakati. So we'll continue giving thanks to God for what he has done for our country. On behalf of His Excellency the President, on behalf of the government, I want to say thank you to the people of Ndia, the people of Kirinyaga, and the people of Kenya for electing President William Ruto and the Kenya Kwanza administration. Asanteni sana. Nikifika hapo niseme mambo mawili matatu. Nimesikia yale yamesemwa hapa na viongozi wetu wa hapa, ma MCAs na wabunge. Nataka niseme kwa ufupi, hayo masuala yote tutayatimiza. Sio tu hapa Ndia, lakini vile vile katika sehemu zingine za Kirinyaga ikiwemo Mwea, Gichugu, Central na sehemu zote za Jamhuri ya Kenya. I am convinced we will fulfill all the promises that we've made. I am convinced we will meet all the requests that have been made, because when or where there is a will, there is a way. Si ni kweli? Kwa hivyo tunahitaji magari ya polisi, tunahitaji kuongeza sehemu za utawala hapa, hata kama zingine hamjataja, locations, divisions, and other administrative units. Tungetaka tupambane na pombe, vijana wetu wawache kuharibika. Ungetaka mahali police posts na police stations zimejengwa, tuongezee zingine na vile vile tuongezee maofisa. Vile vile kuna mambo ya barabara, mambo ya maji. Hayo mambo yote tutatimiza kwa sababu tuko na nia na tuko na kiongozi ambaye ni kiongozi ambaye amejitolea. And President William Ruto is focused, extremely focused to deliver on the promises of the people of Kenya. So wakati GK mnasema sijui mnaona kama waziri wa usalama halali, kuna yule ambaye halali. Mimi nalalanga kidogo masaa mawili matatu. Kuna mwingine halali, na huyo ni Rais William Samoei Ruto. He means well, he means business, and at the end of 5 years, we'll have a story to tell. Not just here in Kirinyaga, but in every corner of the Republic of Kenya. I have no doubt. Sina shaka. I have no doubt about the performance of this government because I've been around for a while and I know I can see from far a government that will deliver and a government that will not. Kwa hivyo hata ukisikia wapinzani wa rais wakiongea mambo mengi, Hiyo ni mambo ya upinzani, hiyo ndiyo kazi ya upinzani. I am sure President William Ruto will deliver. He is focused, just like Nehemiah in the Bible, he will rebuild the broken walls of our country. Atarejesha heshima kwa nchi yetu, atainua uchumi ambao uko chini kabisa. Watoto wetu wengi wanahangaika, hawana kazi. Hiyo mambo yote Mheshimiwa Rais atafanya kwa sababu ameamua hiyo ndio itakuwa ajenda yake kuu, na yeye vile vile anamtegemea Mwenyezi Mungu ili amwezeshe, ili asuluhishe shida zetu. Na mimi najua Rais William Ruto hataacha Kenya mahali aliipata. President Ruto will take Kenya very far, just like the late President Mwai Kibaki, who met Kenya at zero. And in 10 years, President Kibaki left Kenya in a very good place. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Msiwe na wasiwasi. Na mimi najua wakati rais atakuja kuomba kura yake ya msimu wa pili, pamoja na wabunge na magovernors na deputy president wetu, we will have a story to tell and will account for the 5 years that we will have spent between now and 2027. Bas, kwa hivyo Mheshimiwa, nafikiri waheshimiwa, as Honorable Gichimu said, just put in writing. I think Mary has already done the written bit. I think the rest, the other colleagues, you can take a leaf from Mary. Patie leakage kidogo, then we can have one master document for Kirinyaga ili tusaidiane tuhakikishe hakuna sehemu ya hii county ambayo itabaki nyuma. Niseme tu mambo mawili. Ya kwanza ni hii wiki ambayo tunaanza kutoka kesho, ni wiki muhimu sana katika vile tunaangazia nchi yetu ikue hapo mbeleni. Mnajua ya kwamba tuko na changamoto nyingi za usalama wa nchi yetu, na sana sana ile changamoto kubwa na pigo kubwa ambayo tumepata katika siku za juzi, hivi majuzi, ni ile pigo tulipatwa ya watu wengi zaidi ambao waliuawa na wakora na magaidi ambao walikuwa wamejificha kwa kanisa wakijifanya ni wahubiri na wakijifanya wanahubiri neno la Mungu, na badala ya kuhubiri neno la Mungu na kuhubiria watu kama vile Reverend Faith amehubiri hapa, kuhubiria watu mambo mazuri, wakahubiri injili potovu ya kishetani na wakaumiza watu wengi pale Shakahola katika kaunti ya Kilifi. Wiki hii ambayo inaanza kesho tutarudi pale kwa sababu tutaendelea na ile zoezi tulikuwa tumesimamisha la kutafuta miili ya watu wetu ambao walifariki, na hii ndio itakuwa awamu ya tatu ya kufukua maiti katika ule msitu wa Shakahola. Tumepoteza watu wengi hadi sasa. Ile maiti tumetoa pale ni watu 242 ambao waliuawa kinyama, wengine wakanyimwa chakula na maji, wengine ambao walibadilisha nia wakaona hakuna mambo ya Mungu pale, wakauawa kwa kupigwa na vyombo ama vifaa butu ikiwemo shoka na nyundo, wengine wakanyongwa na mikono na waya. Na kwa sababu Ndiposa tunasema yale mambo yametendeka pale ni mambo ya kishetani, na watu wengi wakiwemo wazee, wake zao, watoto wao wameangamia pale na kuzikwa katika makaburi ya halaiki. Safari ya ama awamu ya kwanza tulifukua miili 113, tukaenda ikafanyiwa upasuaji wa maiti, tukasimamisha ile kazi ya kufukua maiti. Baada ya upasuaji tukarudi awamu ya pili, tukatoa miili ingine 129 imefanyiwa upasuaji vile vile. Nao watu wote pamoja na maiti zingine ambazo ziliokotwa kando kando ambazo hazikuwa zimezikwa. Maiti hizo ya wazee, wamama na watoto ni 242, lakini niko na hofu kuambia taifa ya kwamba bado tuko na makaburi pale ya kihalaiki ambao tunashuku watu wengine zaidi wamezikwa pale. Na kwa hivyo siku ya kesho tunarudi pale kuanzisha awamu ya tatu ya kufukua miili kutoka makaburi ya halaiki. Wakati tulikuwa tunafunga awamu ya pili, tulikuwa tumeona makaburi ya halaiki 10, lakini tumeona makaburi ingine ya halaiki zaidi ya hiyo 10. And at the moment we are looking at about 22 mass graves. Na katika kila kaburi kuna watu wengi. So mimi nataka Reverend and the team here na mwili wa Kristo mahali mko, wale watu ambao ni wacha Mungu, muendelee kuombea taifa la Kenya, kuombea serikali na kuombea vile vile kanisa, sababu kanisa limeingiliwa na watu waovu, watu wa kishetani kama yule bwana ambaye yeye na kikundi chake wametuletea ile hasara ambayo tumepata pale. Kwa hivyo hiyo kazi itaendelea kesho. I have said we have more than 20 mass graves, about 22 now, and we believe there could be more mass graves there. We will be resuming the third phase this week. But also this week, the task force, which was established by His Excellency President William Ruto, the task force which will talk to the public, talk to the church, talk to all stakeholders, and come up with recommendations on how we need to change our policies, our laws, and our procedures of registering religious organizations so that we don't have this kind of thing happening ever again. That task force, which was established by President William Ruto, will start going around the country effective tomorrow. And I want to request the people of Kirinyaga, the people of Kenya, to come out and speak openly and candidly on what you'd want us to do as government, what we need to strengthen in terms of policies, laws, procedures, to make sure that a few people hiding behind the Bible and the Holy Scriptures of God do not misuse the constitutional right to the freedom of worship to kill people, to torture people, and to cause us the kind of damage that they have caused us in Shakahola. And I am convinced that even though Mr. Mackenzie and the other criminals succeeded in hurting this country so badly, this unfortunate event is going to provide the turning point for Kenya. And I want to stand before you, brothers and sisters, fellow Kenyans, and the Entire world, I stand before you and before God to promise you that this government will do whatever it takes, will do whatever it needs to be done to make sure that never again do we have the kind of damage that we got at Shakahola Forest. Nataka niwahakikishie wale magaidi ambao walitutatiza pale Shakahola, na mmesikia rais ameomba msamaha kwa niaba ya serikali. Vile vile mimi nimeomba msamaha kwa sababu jambo kama lile alingetendeka kwa njia ile na vikosi vyetu vya usalama visiweze kujua. Nataka niwahakikishie hatutakuwa na nafasi tena ya watu waovu kama wale kufanya uovu wao. Vile tumepigana na magaidi ambao wamejificha katika dini ya Kiislamu hapo awali kupiga taifa letu na kuua watu, tutapigana vile vile na magaidi wa dini zote, zikiwemo wale magaidi wamejificha katika dini zote, ikiwemo dini ya Ukristo. Kwa sababu muuaji hana dini, muuaji hana kabila, muhalifu ni muhalifu. Akijificha kwa Waislamu tutamfichua pale, akijificha kwa Ukristo tutamtoa pale, akijiweka katika dini za kitamaduni tutamtoa pale. And the way we have succeeded in the fight against terror and Islamic extremism, we will also succeed in those who misuse the Holy Scriptures and the Word of God and the empowering gospel of Jesus Christ to commit murders, to commit atrocities like what we have seen down in Shakahola. I request the public to come out in large numbers, give their views, and we will do whatever we need to do to make it impossible for anybody to misuse the Bible and do the kind of things that have been done there. Na mimi nataka niwaulize wenzangu, kwa sababu mimi pia ni Mkristo. Mimi ni Mkristo, nimekuja hapa kama mwenzenu na mimi nimeokoka. Wakati ile jopo kazi ambalo rais amechagua litatembea pale, ningetaka waumini wote Wakristo wenzangu na viongozi wetu wa makanisa waongee na serikali, mtuambie kama mngetaka tuendelee kukaa vile tulivyo, tuwe na Mackenzie wengine ambao watatumia injili vibaya kuua watu, ama mungetaka mabadiliko. Kwa sababu ile imetendeka pale sio injili na sio Biblia. Manake Yesu mwenye tunaamini hakusema ya kwamba sisi tutaenda pale aliko. Alisema atakujia kanisa. Si Yesu alisema atakujia kanisa? Na alisema wale watakuwa wamekufa watafufuka, na wale watakuwa hai watabadilishwa miili yao. Sasa ni dini gani hii ya kuambia watu ati dunia imeisha, tuendeni kwa Yesu? Na Yesu alisema atakuja kutuchukua. That is not Christianity. Yesu wenye walikuwa wanasema wanahubiri wale magaidi, Mackenzie na wenzake, wakati alikuta watu wamekaa sana na wako na njaa, alichukua samaki, akachukua mkate, ambavyo ni vyakula vilikuwa na yule kijana mdogo, Hakikisha ya kwamba kila mtu pale katika mkutano mkubwa wa watu 5,000 amepata chakula. Ni Yesu gani huyu ambao unasema ati mnalazimisha mtu asikule mpaka akufe akakutane naye, ili hali yeye mwenyewe wakati aliona watu wako na njaa anawapatia chakula? Kufunga ni sawa, lakini kufunga mpaka kufa, hiyo sio Ukristo. Sijui kama tunaelewana. Yesu aliua watu. Kuna watu ulisikia Yesu aliua watu na nyundo na shoka na kuwatoa roho na nafsi zao. Yesu alifufua waliokufa. Kweli si kweli? Si alifufua ule mtu alikuwa anaitwa Lazaro wa Bethania? Si alifufua ule msichana wa Jairo, ule msichana mdogo? Sasa ni Yesu gani huyu wa kumaliza watu na shoka na nyundo na kuwapiga, kuwavunja vunja mbavu na mifupa mpaka wanakufa? Kwa hivyo wale, nataka tuelewane hivi. Hiyo jopo kazi itaanza kazi yake kesho. Toeni maoni. Na mimi nikiwa waziri wenu wa masuala ya ndani, nawahakikishia ya kwamba hatutakuwa na nafasi kama ile imetokea pale tena mpaka siku ile Yesu atarudi. Na vile tumekaa ngumu kushughulikia wale wamejificha kwa Islamu, hata wale wamejificha kwa dini zingine tutawatoa pale, ndio wasiweke kanisa matope. Sijui kama tunaelewana. All the crooks and criminals who are hiding in the Church of Jesus Christ, those who are hiding in other religions, your time is up. We will smoke you out. No amount of misusing the Bible, no amount of quoting the Constitution will save you from justice and from accountability. Na mimi najua mtatoa maoni na mtatuambia vile tutafanya. Mungetaka tuendelee na wahubiri kuua watu? Mungetaka tuendelee na wahubiri wa kuendelesha dini potovu ya kuumiza watoto na akina mama na wazee? So mimi najua mtasema hao wakora wote wapotee. Si namna hiyo? Na ule Mackenzie ule hatoki jela tena. Ule hatoki jela, atazeekea pale jela. Na tunaomba Mungu amweke miaka mingi ndio aone Kenya ambayo itakuwa Kenya salama, ambayo itakuwa na hii maneno yake ya upumbavu. Sijui kama tunaelewana. Lakini jela hatoki. Hataona mwangaza wa hii dunia tena, atakaa pale jela mpaka azekee hapo, alafu apotee aende kwa shetani yake. Kama atatubu, hiyo ni mambo ya Mungu. Hata mahakama ikimwachilia, tutamrudisha pale. Sababu mahakama zetu za ingine tunaambia watu huyu ni mkora ameua watu, wanasema iko haki, sijui katiba gani inatumika, wanaachilia. Hata wakimwachilia ule bwana atazeekea pale jela na atatoka jela aende akakutane na hukumu ya Mwenyezi Mungu. Sijui kama tunaelewana. Na ile grupu yote ya wahubiri wapotofu wanatumia dini kuua watu, kuwanyanyaza, kuwanyang'anya mali yao, ukiwadanganya na mambo ya bure na mambo ya aibu, badala ya kuambia watu watoe sadaka roho safi kulingana na uwezo wa mtu, unanyang'anya mtu mali yake, anauza mali yake yote, anakuwa fukara, alafu unamuua. Hao wahubiri siku zenu zimehesabika. All of you. And I want to talk to every priest and every pastor, every reverend, every apostle, bishop, archbishop, every leader of any religious organization, every kadhi, every imam, every priest in any church, temple, synagogue, or whatever house of worship. Those of you who are hiding behind the Holy Scriptures to cause us Harm in our country, to kill people, to torture them, to rob them their property. Your days are numbered. We will treat you the same way we are treating armed bandits in Rift Valley and the other Islamic terrorists who are coming from our neighboring country to hurt our people. Sijui kama tunaelewana. Tufurushe hao wakora ama tuachane nao? Wakwende? Hao wakora wakwende? Waondokee kanisa? Wakwende kabisa? Wangapi wanasema hao wakora tuwafurushe wote? Asanteni sana. Hii ndio inaitwa public participation. Hii ndio inaitwa public participation. Yes. Na wanatishatisha mtu hapa, oh sijui, oh mimi ni mtu ya Mungu. Tunajua watu ya Mungu. Yeah, you don't need to tell us. We can see men and women of God from far. Hawana mchezo, hawana madoido, kazi yake inadhihirika. Ama namna gani? Si watu wa Mungu wanajulikana? They have no time for nonsense. Yes. Sio kupita hapa na kunyang'anya watu mali yao hapa alafu naturingia ati wewe sijui ati uwezi ati tukikugusa sijui tumegusa Mungu. Siku ile ya kina Elisha, Elijah hakuwa na mambo mengi, anaenda kwa mfalme namwambia, wewe mfalme, kwa sababu umekuwa mtu mbaya, mimi nimefunga mbingu, hakuna mvua hapa siku 3.5, miaka 3.5, mpaka siku ile nitasema mimi mwenyewe, kwa sababu ni mtu ya Mungu. Na Elisha hakusema mpaka siku ile Mungu alisema atasema, alisema mimi as a man of God there will be no rain for 3.5 years until I say so. Those are the men of God. So wale watu ambao wako na dhana ya kwamba watatutisha kwa sababu wamevaa kola, kwa sababu wameshika Biblia ama Korani, mujaribu kutisha watu wengine. We will flush you out from the houses of worship kulingana na Mathayo 21:12-13, ya kwamba kumeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, lakini nyinyi mmeigeuza ikakuwa pango la wanyang'anyi. Sio mimi nilisema hayo maneno, si ni Yesu alisema mwenyewe, that my house shall be a house of prayer, but you have turned it into a den of thieves. So ile mjeledi Yesu alichukua ndio mjeledi serikali itachukua na kuwafurusha na kupiga hizo meza ambazo mnatumia kubadilishana mambo maovu na pesa bandia na mambo ingine ya uchafu. Bwana Yesu asifiwe. Ya mwisho, ya mwisho, lazima taifa letu tukubali ya kwamba lazima mambo yetu ya kila siku tuyaendeshe kulingana na katiba na sheria yetu. Najua kuna mijadala mingi katika nchi yetu. Kuna mambo ya kiuchumi, kuna wale wako na maoni tofauti, kuna maoni ile serikali imetoa ya jinsi wangetaka kubadilisha uchumi, kuna wale wako upinzani wako na maoni tofauti. Na mimi nataka niseme hivi kama waziri wenu wa usalama, demokrasia yetu na uhuru wa maoni tutalinda na tutaheshimu, kwa sababu uhuru wa maoni na uhuru wa demokrasia uko katika katiba yetu na sheria za nchi yetu. Na sisi kama vyombo vya usalama hatutaingilia wale watu ambao wanabadilishana maoni. Tupunguze hii, tuongeze hii, sijui hii sera ni nzuri, hii sera inapaswa iwe hivi. Sisi kama vyombo vya usalama hatutaingilia watu wa jamii ya Kenya bila kujali milengo yao ya siasa kutoa maoni yao. Hatutaingilia. We respect the constitution of our country. We will not interfere with the democratic space that has been created by our constitution. And people are free to give Views on policies, ideas of an economic nature, social nature, political nature. What we will not agree to do is to allow a few people hiding under the freedom to express their political rights to cause chaos, to disrupt businesses, to hurt people, and to kill people the way we experienced destruction and death in February. We will not allow. Kama vile tumeambia wahubiri ya kwamba ukijificha kwa kanisa ama kwa Waislamu tutakutoa pale na kukufichua. Vile vile viongozi wa kisiasa wa ngazi zote lazima wafanye siasa zao kwa mujibu wa katiba na sheria ya nchi ya Kenya. Sisi kama idara ya usalama wa nchi hatutakubalia mwanasiasa yeyote, mdogo, mkubwa ama wa kadri, kutumia kisingizio ya kwamba ako na uhuru wa kidemokrasia. Hatutakubali mtu yeyote kutumia uhuru wa kidemokrasia katika katiba yetu iwe ni kisingizio za kuleta mambo ya uvunjaji sheria, kuumiza wananchi, kuiba mali yao, ama kutatiza uchukuzi ama kutatiza biashara ya mtu yoyote. Kuna taasisi zile ziko, watu waende kule bunge, watu ya Kenya Kwanza waseme mambo yao, watu wa Azimio waseme mambo yao pale bunge kwa njia ya amani, warudi nyumbani. Wasipoelewana, utaratibu huko wa kupiga kura. Kura ikipigwa itangazwe, ikitangazwa walioshindwa wangojee siku ingine ya kumenyana na wenzao kiutaratibu na kisheria pale bungeni. Hatuwezi kukubali nchi yetu kuwa ni nchi ambayo kama umeshindwa kushawishi mwenzako na mambo yako ya kisiasa ama sera, unachukua mawe, unachukua silaha, unavunja kioski ya mtu ambaye anatafutia watoto wake unga, unafunga barabara ya watu ambao hawana hatia, wanaenda shughuli zao, wengine wanapeleka watoto wao shule, wengine wako na wagonjwa wanapeleka hospitali. Wewe unafunga barabara na mawe, unaanza hata kutupa polisi mawe, na unaanza kusema uko na haki ati usimamishe biashara za watu, uende kuandamana katikati ya mji, uende pale kutupa mawe katika majengo ya serikali, uumize wananchi. We cannot allow you. And by the way, I mean it. Let me say this for the avoidance of doubt. There will be no violent demonstrations, looting of property, disruption of businesses, and other unlawful behavior anywhere in the soil of the Republic of Kenya ever and ever again. It will not happen. Mimi naomba wananchi muendelee na shughuli zenu. Wale wako na mambo ya kisiasa watumie taasisi za kisiasa kusuluhisha mambo yale, kusawishiana. You try convincing the other side that this is a better policy than this other one. And when the outcome is made by an institution, you accept. Ukiona haujatosheka pale kwa bunge, kuna mahakama zetu. Wengine nasikia wanaenda mahakamani. Hiyo yote ni kikatiba, ni kihalali. Kile hatutakubali ni wewe ati kwa sababu uko na maneno yako ya siasa uende ufunge barabara, upige mawe magari ya uchukuzi wa umma, uanze kuumiza polisi walinda usalama. Will not allow it.
And I want to say that we will not allow violent protests, hooliganism, looting of property, assault, and death of our people anywhere in our republic, and anybody who tries to break law and order, anybody who tries to use violence to get political, social, economic outcomes, that person, we will deal with them with finality and ruthlessness never seen in this country before. Hatutakubali. Hatutakubali. Yeah. Yes. Hata watu wawili watatu wakitaka kusema mambo yao waandamane, waweke placards bila mawe, bila nini, hatuna shida. We have no problem. If some people gather somewhere, waanze kuandika mambo yao ya kisiasa, waanze kushout ama kusema mambo yao, that is okay. But disruption of businesses, closing of public roads and public facilities, hurting people, that one will not be allowed. And no constitution, no law that I know of allows that kind of behavior. Mungetaka tuendelee na nchi ambayo inafuata sheria ama tuachilie watu tu wao wanatupiga na mawe wakati wamekasirika na sisi? Si lazima tufuate sheria? Wananchi wanasema tupate sheria. And that message is for everybody. Sio ya wanasiasa wa mrengo fulani. Nimeona wengine wanasiasa wadogo wadogo wanataka kuvuruga amani in their local areas ati kwa sababu wao ni watu ya Kenya Kwanza, ile chama ambayo ni ya rais. Sheria haina chama. Mambo yote tutumie taasisi, tutumie sheria. Mwenye ataleta vurugu, awe ni wa mrengo huu ama mrengo ule, atapatana na sheria na katiba na sisi walinda usalama. Mimi nikifika hapa nataka niwashukuru sana. Nimepata nafasi ya kusikiza neno la Mungu. Thank you, Reverend Faith. Mungu akuinue. Mungu akujalie. Asante kwa kutuambia kwamba kupitia nguvu ya Mwenyezi Mungu na Roho Mtakatifu tuko na nguvu ya kushindana na wale magiants wote. Na mimi nikitoka huku naenda kupigana na giants ya Shakahola, naenda kupigana na giant ya bandits, naenda kupigana na bandits ya terrorists wale wako Northeastern. Ile tu naomba tafadhali msichanganye dini. Ya? Unajua kitabu ya Jacobo inasema what is true religion? Kutembelea wajane na mayatima na kujitenga na dhambi, si ndio? It is there. The Bible is very clear on what true religion is. Na msianze kusema Wakristo wamepigwa, Waislamu hapana. No, no. Huyo mkora mmoja pale Shakahola, wale watu wameua ndio wengi kuliko wale watu wameuawa na Al-Shabaab katika nchi ya Kenya in the last 10 years. Combined, one person. Garissa University, 148. That was the biggest casualty. Ile ya Dusit, 21. Ile ingine ya Westgate, about 20 also. Mtu mmoja ameua mamia na mamia ya watu. So hii mambo ya dini usiseme ni Uislamu ama ni Ukristo. Mkora ni mkora. Akijificha kwa kanisa tunamtoa, akijificha kwa msikiti tunamtoa, mpaka nchi yetu ikuwe ni nchi salama na mahali ambapo tutaongea mambo yetu ya biashara na maendeleo katika hali ya usalama. I want to assure every Kenyan the country is safe and the country is in good hands under the leadership of President William Samoei Ruto. Kwa sababu nimefika hapa pia kushukuru. Last Sunday tulikuwa kule Embu tukashukuru.
Siku ingine tulikuwa huko Meru tukashukuru. Tutaendelea kushukuru kwa sababu shukurani haitoshi, si namna hiyo? Kwa hivyo nimekuja pia kushukuru hapa kwa vile mlichagua hii serikali na kushukuru Mungu kwa vile kanisa limeshikilia serikali kwa maombi na kusaidia hawa watu ili kanisa ikue mahali pa kujaza watu mambo mazuri na kuwaondolea shida zao katika jamii zao, familia. That is the role of the church. So we are grateful to God for what the church is doing. Kwa hivyo sijui utaratibu ambao unatumiwa hapa, na mimi naomba munisamehe viongozi wa kanisa, the pastoral team, hao wenzangu wote